Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Basi tuombe. Mungu wangu mtakatifu unayeishi na kutawala milele, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya wamama ambayo Mungu uliijua tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali hiki ambacho Roho Mtakatifu umeruhusu leo nisimame mbele ya watu wako kusema kile ambacho umeniagiza. Roho Mtakatifu, sijawahi kuweza bila wewe, wala sijawahi kuona uwezo wangu bila wewe. Naomba unisaidie. Naomba naweza kutenganisha nafsi na mwili, linaweza kutenganisha viungo na mafuta, lijepesi kutambua makusudi ya moyo. Basi ninaomba neno hilo leo likakutane na moyo wa mtu anayelihitaji, likakutane na moyo wa mtu ambaye anapokea badiliko kutoka juu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Leo ni mara yangu ya pili toka niokoke kusimama katika madhabahu ya Bwana katika ibada kuu siku ya Jumapili. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ni nafasi ambayo huwa namuomba Mungu. Kwa hiyo kinapotokea kibali kama hiki, basi ninajua ni Mungu amejibu maombi. Bwana asifiwe sana. Basi ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa kwa ajili ya kunipa nafasi hii, hususani uongozi wa wamama wakiongozwa na mwenyekiti wetu Gift Njau. Basi ninawashukuru sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Nilipopewa taarifa kwamba nitapata nafasi hii ya kusimama mbele ya wamama kusema neno kwa ajili yao, nilimuomba Roho Mtakatifu anipe neno na sikupata kwa haraka, nikaomba watumishi wa Mungu aniombee. Basi nikiwa katika kuomba, nikawa namueleza Mungu, namwambia Mungu, wamama duniani kote wanapitia haya, wanapitia haya, wanapitia maumivu, wanapitia mateso, wanapitia machozi, wanapitia ugumu wa kiuchumi, wanapitia ugumu wa kimalezi, wanapitia magumu mengi. Haya Mungu ndio wanayoyapitia wamama. Sasa Mungu, unasema nini kuhusiana na wamama? Hilo ndio swali ambalo nilikuwa namuuliza Mungu ili nipate somo la kusema na wamama siku ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu anasema na watu wake na Mungu anajibu maombi ya watu wake. Nilipokuwa naomba hivyo, nikapata andiko. Nikajua hili andiko ndio somo ambalo Mungu amekusudia kuwapa wamama, kusema na kanisa. Nilipoliangalia lile andiko, nikasema huku kuna ujumbe wa wamama. Bwana asifiwe sana. Nikapata ujumbe kutoka kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ayubu 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Aliyepapata atusomee.
Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe." Lakini yeye akamwambia, "Wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake."
Amina. Bwana asifiwe sana. Nikasoma hilo andiko, ninaona mke wa Ayubu anayeongea kwa uchungu, ambaye amezika watoto wake wengi, ambaye amepoteza mali zake nyingi, ambaye hata yuko mbioni kumpoteza mume wake. Sasa ana uchungu moyoni, ameshazika, ameshazika, ameshazika. Sasa ile roho ya kuzika ameizoea. Kutokana na uchungu alionao, anamwambia mume wake, utashikamana na utimilifu mpaka lini? Umkufuru Mungu ufe.
Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mume wake alivyoona mateso yamezidi, alivyoona maumivu yamezidi, alivyoona misiba imezidi, anaona hakuna sababu tena ya kushikamana na utimilifu. Anamwambia mume wake, utashikamana na utimilifu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno hili nikasema, wamama tujiangalie. Yamkini tunapopitia misiba, tunapopitia maumivu, tunapopitia kuumizwa moyo mara kwa mara, mwisho wa siku tunaanza kuona kwamba hakuna haja ya kushikamana na utimilifu. Bwana asifiwe. Ninakwambia kwamba ipo haja ya kushikamana na utimilifu. Hata maji yafike shingoni, haja ya kushikamana na utimilifu ipo. Hata ulie kuanzia Januari mpaka Disemba, bado ipo haja ya kushikamana na utimilifu. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, na watu wengi wanakariri huo mstari, lakini wanakariri mstari huo tu, wawamalizii kwamba Mungu anaweza kuwaokoa na hayo yote. Bwana asifiwe. Iko uwezekano wa kushikamana na utimilifu kati kati ya maumivu, kati kati ya mateso, kati kati ya machozi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu mke wake anamwambia, ya nini kushikamana na utimilifu? Mkufuru Mungu ufe. Ayubu anamwambia, wewe unanena kama wale wanawake wapumbavu wanavyonena, unanena kama wale wanawake wapumbavu wanavyonena. Nikwambie mama wa Beroya, usinene kama mwanamke mpumbavu anenavyo. Badilisha lugha yako, hata maji yafike shingoni, shikamana na utimilifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kuzika. Mke wa Ayubu anakubali kuzika. Tabia ya kwanza, dalili ya kwanza na matokeo ya kwanza ya kuachana na utimilifu ni kukubali kuzika. Mke wa Ayubu anakubali kuzika. Ameshazika watoto, ameshazika ngamia, ameshazika kondoo. Sasa yuko tayari kuachana na utimilifu ili amzike mume wake. Ninakueleza mama wa Beroya, hata upitie maumivu gani, hata upitie mateso gani, hata upitie machungu gani, usikubali kuachana na utimilifu. Bwana asifiwe. Baada ya kupata andiko hilo, nikapata somo, kichwa cha somo kinachosema hivi: mwanamke kataa kuzika vilivyo vya kwako. Bwana asifiwe. Kataa, kataa, sema sitazika ndoto zangu, sitazika maono yangu, sitazika biashara yangu, sitazika kazi yangu, hata challenges ziwe nyingi kiasi gani, nitashikamana na utimilifu, nitashikamana na utimilifu, hata mateso yakiwa mengi. Neno la Mungu linaniambia mateso yatapokuwa mengi, kuna msaada tele, kuna msaada tele. Mateso ya mwenye haki ni mengi kweli, mateso ya mwenye haki yanaumiza kweli, lakini neno linasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada tele, msaada tele. Kama kuna mateso mengi, basi upo msaada tele. Haleluya! Kwa kusema hivyo, kataa kuzika kilicho cha kwako. Bwana asifiwe. Katika somo hili tutaenda kuangalia maana ya kuzika ni nini. Tutakwenda kuangalia thamani ya alicho nacho mwanamke. Tutakwenda kuangalia gharama ya kutunza kile ambacho anacho mwanamke. Bwana asifiwe. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakwenda kuangalia mbinu zitakazokusaidia wewe kutokuzika ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Basi ninaomba nitambue uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Uwepo wa Roho Mtakatifu uliopo mahali hapa unaruhusu mafuta ya Roho Mtakatifu.
Asifiwe. Tafsiri ya kuzika ni nini? Kuzika kwa tafsiri ya kawaida ni kuchimba shimo na kufukia na kumalizana kabisa na habari ya kitu hicho, kwamba kisionekane juu ya uso wa nchi, kwamba kisiishi kabisa, kisiwepo kabisa. Hiyo ndio tafsiri ya kuzika. Bwana asifiwe. Unamalizana nacho, unakipoteza na unasahau hata habari yake. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nieleze kwenu thamani ya mwanamke, thamani ya alivyo navyo mwanamke. Mungu Baba alianza kuonyesha thamani ya mwanamke toka mwanamke akiwa kwenye wazo lake. Ukiangalia kwenye Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anasema mwanamke na mwanaume aliwaumba wote pamoja, amewaumba kwenye wazo lake. Anasema akawabarikia, akawabarikia kwenye wazo lake, na baraka alizotoa hakuzigawanya akisema hizi ni za mwanamke na hizi ni za mwanaume. Hapana, aliwabariki sawa sawa. Anasema nendeni mkazae mkaongezeke. Anasema nendeni mkaijaze dunia, nendeni mkatawale vilivyo chini ya ardhi, nendeni mkatawale vilivyo juu ya ardhi, nendeni mkatawale vilivyo juu angani. Zote hizo ni baraka, anazigawa sawa sawa kwa mwanamke na kwa mwanaume toka wakiwa kwenye wazo lake. Bwana asifiwe. Umethaminiwa, umebarikiwa sawa sawa na mwanaume. Nenda ukafanikiwe, nenda ukatawale, katawale vinavyotambaa. Usiishie tu kutawala vijiko, vikombe na glasi. Nenda katawale hata magari yanayotambaa. Usiishie tu kutawala samaki baharini. Nenda katawale na meli zilizoko kwenye bahari. Usiishie tu kutawala ndege na mbayuwayu na njiwa. Nenda katawale Bombardier, kwa sababu umebarikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Umebarikiwa. Thamani ya Mungu kwa mwanamke inaendelea kuonekana kwenye Mwanzo 3:15. Katikati ya kosa la mwanamke, Mungu anaionyesha thamani ya mwanamke. Mchungaji, naomba utusomee Mwanzo 3:15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Haleluya! Mwanamke amekosa, ameshapata adhabu yake. Mwanaume kashapata ya kwake. Nyoka anapewa adhabu yake. Mojawapo ya adhabu anayopewa nyoka ni uwepo wako wewe mwanamke. Anaambiwa hivi, nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na mwanamke. Nikwambie kitu, shetani anapokuangalia anamuona adui. Anapomwangalia mwanamke anaona adui yake, anaona adui yake. Ndio maana ni kwamba unapitia vita nyingi. Kwa sababu gani? Shetani akikuangalia anauona uadui, na huo uadui hajausoma kwenye gazeti wala hajausoma kwenye message aliyotumiwa na mtu fulani. Huo uadui ametangaziwa na Mungu mwenyewe kwamba ninaweka uadui kati yako wewe shetani na huyu mwanamke. Kwa hiyo anapokuangalia wewe ni adui yake, usichekecheke naye, usicompromise na dhambi, usiingie na kutoka. Wewe ni adui yake, wewe ni adui yake. Mwambie shetani, mimi ni adui yako. Uadui wetu ulianzia Edeni. Mungu aliutangaza kwamba wewe ni adui yangu, sina shirika na wewe, sina shirika na wewe. Wewe ni adui yangu. Haleluya! Mungu anaendelea kusema, ninaweka uadui kati ya uzao wako shetani na uzao wa yule mwanamke. Shetani akiangalia watoto wako, shetani akiangalia huduma yako, akiangalia matokeo ya kazi yako, akiangalia matokeo ya ndoa yako, Akiangalia chochote kinachoitwa kwa jina lako, anamwona adui. Haleluya, anamwona adui. Tambua ya kwamba mtoto wako ni adui wa shetani. Tambua ya kwamba chochote kinachoitwa kwa jina lako ni adui wa shetani. Shetani anakipiga vita, anakipiga vita. Ndiyo maana andiko hili linasema, nimeweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke, kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Hakuishia hapo, akasema huo uzao wa mwanamke utakupanda kichwa, utakupanda kichwa, na wewe utauponda kisigino. Alikuwa anazungumzia nini? Unajua kitu unapokiponda kichwa umekiua, unapokiponda kichwa umekimaliza. Kwa sababu gani? Milango yote ya fahamu iko kwenye kichwa. Tuna macho kwenye kichwa, tunasikia kwenye kichwa, tunafahamu kwenye kichwa, tunakula kwenye kichwa, tunaongea kwenye kichwa. Unapokiponda kitu kichwa, umekiharibia kuona, umekiharibia kusikia, umekiharibia kufahamu. Ndio uwezo ambao uzao wetu umepewa kumpanda shetani kichwa, kumharibia connection yake yote. Haleluya, haleluya! Usijichukulie poa, usijichukulie wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, uzao wako sio wa kawaida. Mungu ameukusudia kumpanda shetani kichwa. Bwana asifiwe. Lakini ipo gharama ndogo, ziko dhiki nyepesi nyepesi. Anasema eti yeye atakuponda kisigino. Kisigino kina nini? Hakina macho, hakina ufahamu, hakina masikio. Ndio maana nayaita hayo unayoyapitia, hizo gharama ndogo ndogo unazozipitia si kitu. Unaweza ukapondwa kisigino na ukachechemea mwendo ukaendelea, lakini mwenzetu yule tukimponda kichwa, tukimponda kichwa, habari yake imekwisha, habari yake imekwisha, habari yake imekwisha. Upo uadui kati ya uzao wako na uzao wake, utaupanda kichwa, utaupanda kichwa, na wenyewe eti utakuponda kisigino. Hiyo ni adhabu ndogo tu. Ndio maana nakwambia unachokipitia ni gharama ndogo tu, unachokipitia ni dhiki nyepesi tu, unayoyapitia ni maumivu mepesi tu. Eti umekuta message, gharama ndogo tu hiyo. Umekuta message kwenye simu ya mume wako, gharama ndogo. Mume wako kakupa mtoto, mtoto yule, Biblia inasema uzao wako unaenda kumponda kichwa, unamwambia shetani, we, hili pito ni dogo, nitashikamana na utimilifu, sitakubali kuzika yaliyo ya kwangu, sitakubali kuzika ndoa yangu. Hiyo adhabu yako ni ndogo, ninakupanda kichwa kwa jina la Yesu. Ninavunja kazi zako, ninaiua asili yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watafsiri wa Biblia wanatafsiri hilo andiko, wana wako sahihi kabisa kwamba linazungumzia ujio wa Yesu, linazungumzia kazi ya Yesu msalabani, inazungumzia gharama ya Yesu aliyoilipa msalabani. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kabisa, kwa sababu ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:18, 3:18 inasema hivi, 3:8 inasema azitendaye dhambi ni wa shetani, maana huyo alizitenda tokea zamani. Lakini anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa hiyo andiko hilo tipiko linamhusu Yesu, linahusu ujio wa Yesu alipokuja duniani, akaharibu kazi za shetani, akakomesha asili ya dhambi, akamponda. Biblia inasema Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Ninamzungumzia alikuwa ni jiwe kweli kweli, aliyeweza kumponda shetani. Ndiyo maana imeandikwa jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe hilo atakayeliangukia litamvunja vunja, litakayemwangukia litamponda tiki tiki.
Ufunuo 12:17. Uone kwamba kazi ya kuponda iko pale pale, mamlaka ya kuponda iko pale pale, mamlaka aliyopewa wazao wako iko pale pale, na vita iko pale pale. Mchungaji, tusomee.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Amina. Macho ya moyo wako yatiwe nuru.
Amen.
Andiko la Mwanzo 3:15 linakuhusu. Hapa Yohana amefunuliwa. Ukianza kwenye mstari wa kwanza, anasema amefunuliwa akimwona mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa, akamwona mwanamke aliyemzaa mtoto. Akasema kwenye mstari wa 5, mtoto huyo atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Anazungumziwa Yesu hapo. Na ukiendelea mbele inasema yule mtoto akaenda juu akakaa upande wa kuume wa Mungu Baba. Anazungumziwa Yesu hapo. Ila kwenye mstari wa 12 unazungumziwa wewe. Unazungumziwa wewe. Anasema yule joka akamkasirikia mwanamke. Yule joka akaona hasira juu ya mwanamke, akamkasirikia, akaanza kufanya vita naye. Anasema akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Kristo Yesu. Linakuhusu alikuhusu? Linakuhusu alikuhusu? Hapo Yesu ameshaenda mbinguni, Yohana kafunuliwa. Hapo Yesu ameshakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, Yohana kafunuliwa. Lakini bado anafunuliwa kwamba joka amemkasirikia mwanamke. Joka anaenda kufanya vita na uzao wa mwanamke. Ndio maana mwanamke hata leo huduma yako inapigwa vita. Ndio maana mwanamke hata leo watoto wako wanapigwa vita. Ndio maana mwanamke hata leo ndoa yako inapigwa vita. Kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Amekukasirikia. Akikutizama anamuona adui. Akitizama uzao wako anawaona waponda kichwa. Ninakumbuka kuna wakati nilikuwa ninakaa maeneo fulani ya kusini huko, kukawa kuna wanaoponda na nondo usiku. Tukawa tunawaogopa tutembee usiku kwa sababu wako wanaoponda na nondo. Sijui kama mnakumbuka wa zamani kidogo, kulikuwa kuna waponda nondo, sijui walikuwa wanaenda kuzifanyia nini. Ndivyo hivyo shetani anakuogopa, anajua wewe ni mpondaji, anajua muda wote mwanamke ananisaga saga, muda wote uzao wake unanimaliza. Ndiyo maana anafanya vita na wewe. Sijui umeanza kujua thamani ya ulichonacho, umeanza kufahamu sasa kama ulichonacho kina thamani kiasi hicho, kwa nini ukubali kukizika? Kwa nini ukubali kukizika? Kama kina thamani kiasi hicho, kwa nini ukubali kukipoteza? Ndio maana Roho Mtakatifu leo anatuletea somo kwamba mwanamke, usikubali kuzika vilivyo vya kwako, hata kama adui anafanya vita kwenye hivyo ulivyo navyo, usikubali. Utasoma kwa wakati wako Isaya 8:18, anasema angalia, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Mungu wa majeshi. Anapoangalia watoto wako anaona ishara na ajabu. Anapoangalia watoto wako anaona ishara na ajabu. Anakukasirikia, anapanga vita na wewe. Na wewe vita ikizidi, unaanza kuwa kama mke wa Ayubu, unaanza kumkufuru Mungu, eti vife. Leo akili yako, nia yako itiwe nuru. Usikubali kuzika kilicho cha kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uko msaada wa Mungu tele. Nakumbusha msaada, mateso yakiwa tele, upo msaada tele. Warumi 16:20. Kama mateso ni tele, basi msaada upo tele. Kwa hiyo usikubali kuzika kilicho cha kwako. Warumi 16:20.
Shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina.
Amina. Eti amekukasirikia, eti anafanya vita na wewe, eti anajaribu kuvutana na wewe, na Mungu wa amani yako, na Mungu wa amani yako atamseta shetani chini ya miguu yako upesi. Usikubali kuzika kilicho cha kwako, kwa sababu Mungu wa amani yako ameahidi kumseta shetani chini ya miguu yako upesi. Haleluya, Bwana asifiwe. Baada ya kuangalia thamani, hebu tuangalie kwa haraka haraka watoto ambao jinsi ambavyo wamama waliwathamini na kulipa gharama kwa watoto wao, kwa uzao wao, ili waje walitumikie kusudi la Mungu. Ukisoma habari ya Musa, unaona Musa anazaliwa. Alipozaliwa kuna roho ya mauaji. Kwa sababu kuna roho ya mauaji, mama yake anaamua kumficha. Nikwambie kitu, watoto wako inabidi uwafiche kwa maombi, kwa sababu shetani amekukasirikia, anafanya vita na wao, anatafuta roho zao, anatafuta aibe kusudi la Mungu ndani yao. Musa akafichwa, lakini baada ya kufichwa haitoshi, mama anamtengezea kisafina, anamtengenezea kisafina, anamletea ulinzi mbele na nyuma, kushoto na kulia. Inabidi wawekee ulinzi watoto wako nyuma na mbele, kushoto na kulia. Weka ulinzi kwenye huduma yako, nyuma na mbele, kushoto na kulia, kazi yako, ndoa yako, chochote kinachoitwa kwa jina lako kiwekee ulinzi. Musa anawekewa ulinzi, mama yake anakataa kumzika, anasema watauliwa wazaliwa wa kiume wote, lakini sio Musa, lakini sio mwanangu, nitamficha. Na wewe tamka, kama kuna watoto wanaharibika, wataharibika wote, lakini sio wa kwangu. Ninawekea ulinzi, ninawekea ulinzi, watageuka wote, sio wangu, ninawekea ulinzi. Kama kuna ndoa zinavunjika, zitavunjika, lakini sio yangu. Kama kuna huduma zinaibiwa, zitaibiwa, lakini sio zangu. Bwana, mama yake Musa anakataa, anasema kweli yuko chinja chinja Farao, lakini hatamchinja Musa, anamwekea ulinzi. Bwana asifiwe. Musa anawekewa ulinzi. Kama haitoshi, anapewa maarifa. Biblia inasema anaishi kwenye nyumba ya kifalme, anajifunza elimu zote za Kimisri. Mungu alikuwa anaachilia nondo kwa Musa ili amtumie kwa kusudi lake. Wabebe watoto wako, wafundishe neno la Mungu, achilia nondo za kutosha, wape elimu ya kutosha inavyomuhusu Mungu, ili waje wasimame, walisimamie kusudi la Mungu. Musa anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, kashalindwa, kashatunzwa, kashafichwa, kashapata elimu. Mungu anaanza kumtumia Musa sasa. Musa anahusika kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Nikwambie kitu kingine kuhusiana na Musa, mpaka nikimwangalia hadi leo nikimfikiria simpatii picha. Mungu haishii tu kumtumia kuwaokoa wana wa Israeli. Musa anatumika kuandika vitabu vitano vya Biblia. Anaandika Mwanzo akielezea asili ya vitu vyote na uumbaji. Anaandika Kutoka, anaelezea ukombozi wa Yawe na kutoka Misri kwa wana wa Israeli na kujifunua kwa Mungu mlima Sinai. Anaandika mambo ya Walawi akielezea usafi na utakatifu. Anaandika Hesabu akielezea sensa ya watu. Anaandika Kumbukumbu la Torati akielezea sheria za Mungu ili kurudisha mahusiano. Yaani ile picha halisi ya Biblia anaiandika Musa. Sasa fikiria Musa angekufa ingekuwaje? Angeuliwa na Herode kipindi mdogo ingekuwaje? Nani angeandika kitabu cha Mwanzo? Nani angeandika kitabu cha Kutoka? Nani angeandika kitabu cha mambo ya Walawi? Nani angeandika kitabu cha Hesabu? Nani angeandika kitabu cha mambo ya Torati? Ni kwa sababu nyuma ya Musa kulikuwa kuna kazi ya mama aliyemficha, aliyemlinda, aliyemtengenezea kisafina. Kulikuwa kuna kazi ya mwanamke. Nikwambie kitu, watoto wako ni ishara, imeongelewa kwenye Isaya 8:18, ni ishara na ajabu za Mungu, lakini zile ishara Umewazunguzia kisafina cha maombi, umewazingira kwa maombi. Ndiyo kazi ya Mungu itaidhihirishwa. Usiwaache ache tu, kwa sababu joka anafanya vita na wao, anafanya vita na wao. Haleluya! Musa anaandika Pentateuch 5 akiwa yuko jangwani. Jangwani kuna dhiki kama nini, lakini mwanaume aliyetunzwa, aliyeombewa, aliyefichwa anaandika Hesabu, mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Na wasomaji wa Biblia wengine anasema alimsaidia hata Ayubu kuandika kitabu cha Ayubu. Kwa sababu gani? Alifichwa. Usikubali kuzika kilicho cha kwako, usikubali. Hebu fikiria Musa angezikwa, ingekuwaje? Taangalia mfano wa mwisho ambao ni Samueli. Samueli anazaliwa, mamake anamtoa.